Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba mtumishi wa Mungu GeoDavie ameingia katika sura mpya pamoja na mwimbaji wa Injili anaenda kwa jina la goodluckgozbert ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Sasa kuna video moja inamuonyesha kijana huyu akiwa katika video akichoma gari aina ya Mercedes Benz. Gari ya Mercedes Benz aliyopewa kama zawadi na mchungaji au unaweza kumuita nabii mkuu anaye kwa jina la GeoDavie. Sasa GeoDavie bwana, 2021 alimpa zawadi hiyo mwimbaji wa Injili goodluckgozbert kwa ajili ya kuweza kutembelea, na aliweza kumpa na fedha taslim kama milioni 2 kwa ajili ya kujaza mafuta pamoja na milioni 5 kwa ajili ya kununua matairi mapya kabisa. Sasa inasemekana kwamba baada ya kuweza kuchukua zawadi ile ya gari aina ya Mercedes Benz class na kuanza kuitumia, ilikuwa ni kitu ambacho ikiweza kuleta sura nyingine, ambapo inaonekana kabisa kwamba baada ya kuchukua gari hiyo imeweza kumpa au sio, iliweza kuleta, ambapo baada ya kumpa hiyo zawadi ya gari tunaona kwamba mauzauza yanaonekana kuendelea. Sasa basi, baada ya hayo kutokea, imesemekana kwamba nyota ya goodluckgozbert ikawa imechukuliwa na mtumishi huyo, ambapo inaelezwa kwamba baada tu ya kuchukua gari hiyo ngoma zake zilikuwa hazifanyi vizuri, mambo yake yalikuwa hayaendi poa, na inasemekana kwamba alikuwa anapotea katika ramani ya muziki, na wengi wakaanza kupaza sauti na kusema kwamba yawezekana ikawa lile gari alilopewa na mtumishi huyu GeoDavie. Kama ulikufahamu ni kwamba gari hili lilikuwa lina rangi nyeupe kama sikosei, na kwa bahati nzuri kabisa ni kwamba plate number za hii gari inayochomwa kwa rangi nyeusi pamoja na gari iliyopewa ni plate number moja, lakini rangi ilibadilishwa. Inasema kwamba aliweza kubadilisha rangi ya gari kutoka kuwa nyeupe kwenda kuwa nyeusi kwa ajili ya kuweza pengine labda inawezekana ukibadilisha rangi mambo yanaweza kuwa mazuri, lakini baada ya hapo inasemekana kwamba bado mambo yakazidi kuwa magumu zaidi. Sasa ni kwamba maneno ya Goodluck mwenyewe anasema kwamba mama yangu aliniambia wapo watu ambao hata kama una kiu ya kunywa usinywe maji malangoni pao, au sio? Sasa yeye anasema kwamba alichokifanya ni kweli ni yeye na amechoma kwa sababu zawadi iliyopewa ilikuwa imetoka katika madhabahu ambayo ilikuwa sio sahihi yeye kuweza kushiriki, na akaweza kabisa kuchoma kwa sababu ni kitu kabisa kwamba kimeweza kumletea shida kwenye maisha yake, mambo hayaendi, maisha yanazidi kuwa magumu na kila anachojaribu kufanya ilikuwa hakisogei. Najaribu kuchukua mifano ya watu mbalimbali. Mfano kuna prophet kwa jina la IPM aliyesema kabisa kwamba usikubali kuchukua kitu cha mtu, yani mtu amekupa bure na ukakipokea. Haiwezekani mtu akupe gari la milioni 30, milioni 40 akabaki kapa akupe wewe, yeye anafaidika nini na hiyo zawadi ambayo anakupatia? Sasa IPM akaenda mbali anasema kwamba chukua gari hii, lakini ni kwamba nenda akachukue nyota yake, au sio? Maana yake ni kwamba unaweza ukachukua zawadi ya gari, lakini hasara unakuja kuipata ni zaidi ya hiyo zawadi uliyopewa. Yani unarudisha vitu vingi zaidi. Yani maana yake utamnufaisha yule aliyekupatia zawadi mara 100. Sasa watu mbalimbali wamejitokeza kuhusiana na issue ya GeoDavie kuchoma gari, na tunaona kabisa wameweza ku comment na kutoa maoni yao kuhusiana na hayo yanayoendelea mitandao ya kijamii. Mmoja akasema aisee, mambo ni mengi sana. Mwingine akaandika hii itakuwa imemtokea kweli kabisa. Mwingine huyu ni tapeli. Mungu gani anapendezwa na kuharibu kitu badala ya kuwafundisha wengine? Acheni kutumia jina la Mungu Baba bure bure.
Msema ambao hatuna macho ya kiroho tunaona kama mwamba kazingua, ila kilichopo nyuma pazia yeye ndiye anayekijua. Mkisema baada ya miezi miwili utasikia kafa, unachomaje jini la mzee wake Nisha, kuna comeback itakuja mbaya sana. Haya, mwingine anasema kwamba lakini wanasema ukiomba kila kitu kinakuwa sawa. Kwa maombi yalishindwa kuitibu hiyo gari au? Haya, anauliza mdau hapa. Mwingine akasema kwanza mwanaume anapewaje gari na mwanaume mwenzako? Ndugu zangu, mwanaume ukiacha siri lazima uilipie kwa gharama kubwa. Mwanaume inabidi upate kwa jasho lako halisi. Kila anayetoa kitu kwako kuna namna anafaidika na wewe. Yes. Mwingine akasema kapakatwa is very shame. Kwa nini asipelekwe kuombewa? Au angeuliza pesa akatua kwa wenye labda da, lakini sawa ni mali yake uweze kumpangia. Mwingine anasema toka 2021 hadi leo ndio unajua kwamba haimpendezi Mungu. Amesema tangu kuumbwa kwa dunia hakuna kitu cha thamani ukapewa bure. Sasa si angeniuzia kwa 100,000 apate hata hela ya mishikaki. Amesema maoni yamekuwa mengi sana, na imani alimwambia kuwa ile gari ni tatizo, ndio huyo huyo alimwambia nini cha kufanya kwenye hiyo gari ili awe huru. Yaani manake alimwambia achome ile gari ndio atamwambia kitu gani cha kufanya ili awe huru. Mwingine yasije akamfika homeboy Mwaisa maana da. Amesema wewe benzi ya mamilioni eti zawadi lazima utoe, angepewa mwanamke hakuna ambaye angejadili hilo, ila wa kiume itakuwa ni changamoto. Mwingine akasema kwamba cloud chaser tu, huyu gari analo tangu 21 leo ndio ameona hiyo shida. Amesema alipewa gari mwaka gari, lakini sawa, mtoto wa kiume kukubali kupewa lazima upakatwe, au sio? Yaani ukubali kupokea, lazima ukubali kupakatwa. Amesema angeongea mapema tupate ukweli, labda hawajampoteza. Amesema wauza chips wakimwona jamaa wa hivi wanasikia kama kawaida ya uroje uroje. Amesema asiishie tu kuchoma gari na zile hela azirudishi. Hapa nilijua kuna ya mkuni tu, kuwe na jambo nyuma pazia. Mwingine anasema kwamba shetani anajua nini unapenda ndicho hutumia. Watu wengi tunapenda starehe ndiko anakotukamata. Mwingine akasema hapa kwamba usikute ile gia ilikuwa ni mashine anashika one man down. Nimesema sasa hapo atoe nyimbo zake kama tatu hivi atembee na huu upepo. Maanake huu upepo tayari umeweza kumsaidia, kwa hiyo atembelee. Nimesema spiritually kisha aliwa kiboga. Nimesema swali langu kwa Goodluckgozbert, kwa nini haukurudisha au hata ungeigawa tu? Kuichoma hujafanya vizuri au ungeiombea tu? Ehe, hayo ni maoni ya wadau. Una maoni gani kuhusiana na goodluckgozbert kuchoma gari Mercedes C-Class aliyopewa na GeoDavie? Hakikisha na subscribe.